Baridi hapa ni liko la 4G.
Hali ya hewa ya baridi kali katika baadhi ya maeneo mkoani Njombe inasababisha shughuli za kiuchumi kuwa na ugumu katika utekelezwaji kutokana na wakazi wa maeneo hayo kupunguza muda wa kufanya kazi kwa kutafuta vyanzo vya joto ikiwemo jiko la mkaa na kuota moto ili kupunguza baridi kali katika miili yao. Wasafirishaji wa abiria kwa njia ya pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda ni miongoni mwa wajasiriamali ambao wanasema kazi yao kwa sasa katika kipindi hiki cha baridi imekuwa ni ngumu na kulazimika kupunguza muda wa kuanza na kufunga kazi yao. Joseph Fumbo ni afisa mfawidhi katika kituo cha hali ya hewa kilichopo Igeli, kata ya Luponde, mkoani Njombe. Amesema kwa kipindi hiki mkoa wa Njombe huwa na baridi kali na kutoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Njombe kuvaa nguo nzito ili kujikinga na baridi, huku akiepuka kulala na moto wa jiko la mkaa ndani kwa kuwa umekuwa ukisababisha vifo.
Kwa hali ya Njombe ni hali ngumu sana. Tunajua mambo ya baridi, msimu umekuwa mkali sana, na kwa saizi ukiamka asubuhi unawaza kwa kwamba baridi inapania vipi. Kwa sasa tunajaribu kurekebisha muda mpaka kukuche kukuche kidogo, afu mambo mengine yaendelee, kwa sababu kijimu sana, baridi sana, yani sana, hata abiria wenyewe hawapatikani, wanaogopa kwa ajili ya baridi. Kwa hali yetu ya mara ya kwanza ilikuwa mida ya saa 11, saa 11 unakutana na bodaboda wapo barabarani kama kawaida, ila kwa hali ya sasa imekuwa balaa, baridi mno, yani baridi, yani sijui tusemaje, lakini baridi sana. Saa hizi wanaanza saa 4, saa 3 kwa sababu hali ya hewa ni mbaya, ni mbaya kwa kweli.
Hali ya hapa kwa kweli tumeizoea kulingana na hali ya tumezaliwa hapa, ndio maana hata kazi tunazifanya kwa ugumu wa hali ya hewa kama ilivyo hivi. Ni baridi, katika baridi yenyewe ndio hivyo tena, kama mnavyotuona hapa tumejikunja na kufanya nini.
Mimi ni naitwa Joseph Fumbo, ni afisa mfawizi katika kituo chetu hiki cha hali ya hewa hapa Igeli katika mkoa wa Njombe, na kazi yetu kubwa tunaoifanya ni kazi ya uangazi, kuchukua takwimu za hali ya hewa, mfano joto na temperature ambayo ni ya chini na ya juu, pamoja na mvua tunapima hapa, pamoja na solar radiation, yani tuseme na solar radiation pamoja na tunapima pamoja na jua, mwako wa jua kwa siku. Kazi zetu ni hizo tu ambazo tunazifanya na tunazituma makao makuu Ubungo Plaza kila siku saa 3 pamoja na saa 9 alasiri. Hali ya leo kama unavyoiona ya leo ni baridi kali sana. Kwa mtu ambaye hajaizoea hali hii kwa kweli atapata shida sana. Leo vinaonyesha vinasoma na nyuzi joto 5. Nyuzi joto 5. Kwa hiyo ni hali ya baridi sana kulinganisha na sehemu nyingine. Historia ya baridi Njombe kwa ujumla ni mkoa wa baridi. Kwa sababu Njombe ni mkoa ambao unapatikana mita 2245 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo ina maana tupo mwinuko, tupo kwenye mwinuko, tupo juu sana, ndio maana tunapokea baridi kali sana kulinganisha na baadhi ya maeneo. Tunatoa taarifa mara kwa mara kupitia vyombo vya habari, mfano hizi televisheni, hata kwenye mitandao ya kijamii kama hapa wakina Millard Ayo, unaweza ukapata hivi vyombo vya kwenye taarifa hizi za hali ya hewa. Pia hata tarehe 1 mwezi wa 6, kaimu mkurugenzi wetu mkuu Dr. Changa alitoa taarifa ya uwepo wa baridi katika mkoa wetu huu wa Njombe, na alisema kabisa kwamba tutegemee katika mkoa wetu wa Njombe ambao unapatikana katika nyanda za juu kusini, tutegemee joto la chini kuanzia digrii 4 na mpaka 14. Mazingira ya Njombe kwa ujumla, kwa mtu mgeni ataona ni mwaka mzima una baridi, ila kwa wenyeji hapa joto linapatikana sana kuanzia mwezi wa 9, wa 10 na 11. Sisi kama wataalamu tunawashauri wale wenye uwezo watumie hata hita ambazo zinaweza kusaidia kuongeza joto ndani, lakini kwa kutumia vigae pia kwa kipindi kama hiki wawe makini sana, hasa wageni wanaokuja huku, kwa sababu wenyeji angalau wanaofahamu kuhusu kutumia vigae, lakini kwa wageni wawe makini sana, kwa sababu hii inaweza kapelekea athari hata za vifo. Mimi naomba tu wananchi waendelee kufuatilia hizi taarifa za hali ya hewa, waendelee kupitia tovuti yetu ya mamlaka ya hali ya hewa, pale wataona taarifa ya msimu huu wa baridi kuanzia mwezi wa 6, wa 7 hadi wa 8 ambao ilitolewa na kama nilivyosema na kaimu mkurugenzi wetu mkuu.
Wasipende kupata taarifa kutoka nje ya mamlaka. Kwa hiyo wakipitia tovuti hiyo watapata taarifa zote kwa usahihi. Kingine napenda kuwashauri wananchi waendelee kwa wanaotoka mikoa ya joto wanaokuja katika mkoa wa Njombe wavae nguo nzito kwa sababu huku kuna hali ya baridi kweli kweli. Pia hata watoto wadogo ambao wanasoma shule waweze kuwasaidia kuvaa nguo nzito ili kuwastiri na hii hali ya baridi.